Mungu anasema walladhina yatawaffawna minkum wayadharuna azwajan, wale ambao wanakufa miongoni mwenu na duniani wakaacha wake zao, yatarabbasna bianfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara, watakaa eda wao wenyewe kwa muda wa miezi 4 na siku 10. Sasa kwa nini huyu ameachwa anaitwa bado mkewe? Idh talaku raji'i la yanha zawaji fil hal, talaka ya kurejea haimzuii mume kumrejea mkewe wakati huo. Kwa hiyo mwanamke anahesabika bado ni mke wa mtu yule yule ambaye amemwacha kabla ya kumaliza ida yake. Ima kama mwanamke atakuwa amekaa eda ya talaka tatu, au mumewe amemwacha mke huyo katika ugonjwa wa kifo, pia inaitwa talaka bain, kwa namna ambavyo anatambua ya kwamba yeye ndio tayari anakufa. Wa imma an yakuna hina talaka sahiha, au amemwacha yeye akiwa mzima, walakina halati hukumia al-khas, ikawa katika wakati wa hukumu maalum, kama akiwa mumewe yuko mzima pale alipomwacha, thumma tufia anha baada shuru'iha fi iddatiha bil hayd, kisha akamwacha wakati wa kuingia, akafa baada ya kuingia katika eda ya hedhi au eda ya miezi kwa mujibu wa hali yake, wajaba alayhi timamu iddatuha iddatu talaqiha, yeye atatimiza eda ya talaka kwenye hali hizo. Sawa. Mtu akaambia daktari, hapa tena basi dunia wewe imekushinda, ndio akaamua bora huyu mwanamke mimi nimwache tu, kwa kuwa mimi nakufa basi. Ikitokea hivyo, lakini si jambo la busara kufanya hivyo. Ndio unaweza ukarudi uhai wako, waliosema ni wanadamu, ndio wakakukatia tamaa na Mungu akakurejesha tena katika ulimwengu huu, ukaendelea kusurvive na maisha yako. Lakini ikitokea akamwacha na akafa kweli, ndio, au mtu kamwacha talaka tatu, mumewe akifa ataendelea na ida yake ile ile ya talaka. Lakini ikiwa ni talaka rajai, talaka moja aidha mbili, maana yake ndoa ile bali inamsubiria yeye. Kwa hiyo akifa pale ataendelea, atabadilisha ida yake kutoka eda ile ya hedhi au tahara kwenda kwenye eda ya miezi 4 na siku 10. Anaunganisha na kule? Jawabu hapana, anaanzia pale, sababu eda ya kifo min yaumi mata zaujia, au min yaumi hukima ala mauti zaujia, au min yaumi samia ala mauti zaujia, walam yurafu mata mata. Ndio ukasikia mtu akasikia leo mume wako amekufa, lakini ajui amekufa tarehe ngapi, hajulikani. Basi eda yake itaanza leo alipojua, lakini kaambiwa leo na kajua mumewe kafa lini, eda inaanza tangu siku alifanyaje, siku aliyokufa. Sawa. Wayambagi ala dhalika annahu la tawaruthu bainahuma, inawezekana kwa hiyo, kwa sababu kati ya wao hakuna kurithiana tena. Sawa, kwa sababu ile talaka baini imekata tena mahusiano yao ya moja kwa moja mpaka ule na mtu mwingine mzunguko tena kwake yeye. Sawa. Wala yulhiqu ila'u wala yulainuha in kadhafaha, wala aunganishwi na ile kiapo, na wala hawezi kumlaani kama atamwambia, hakuna liani kama atamwambia afanyaje, amemsingizia zina. Kadhafa ni tuhumi almar'ati saliha bizina, ni kumtuhumu mwanamke ambaye ni mwema, kumtuhumu kwa uzinifu.
Lakini sharti awe mwema, sio mwanamke la kurukaruka ovyo. Ndio. Ima kama mume hakuwa mzima wakati wa kumwacha, wa haithu suniyatu wa thabata suniyatu, na ikathibiti kwa mwanamke huyu nia yake mbaya, ay raghbatuhu al-akida fi hirmaniha min al-mirath, mwanamume akawa ana nia mbaya, lengo lake ili huyu mama akose kurithi kwake yeye. Hadha ikhtalafa alfuqaha wala ra'yi. Hii je, atakaa eda ya kufiwa au atakaa hatokaa eda? Kuna tofauti ya wanachuoni wawili. Yani mwanamume kaacha mkewe kwa kutaka tu asimrithi, lakini wakati mwingine mwanamume nia yake anaacha mkewe ili asipate tabu ya kutaka eda ya kufiwa. Nisha kwa marehemu mke wangu tumeishi vizuri, sitaki apate tabu. Wametofautiana katika rai mbili. Au umemwacha mkeo ili asipate kurithi mali zako. Kauli ya kwanza wanasema taatadu, atakaa eda ya nini? Eda ya kuachwa. Wala tastanifa bil wafati iddatun ukhra, wala tuanza eda nyingine ya kufanyaje? Ya kuachwa. Kauli hii imeendwa na Imam Malik, Imam Shafi, Dhahiria, Imam Abu Yusuf, Abu Ubaid, Abu Thawr, na imekwenda na Ibn Mundhir. Wao wamepitisha rai hiyo. Hoja yao ni nini? Bi anna zawjiyya kad inqata'at wa thubutu almirathi kana lidharura, kwa sababu ndoa imekatika na kuthibiti mirathi hiyo imekuwa ni kwa sababu ya dharura tu. Yarudda ala almutalaqi kasduhu, ili yule mwenye kuacha lengo lake lifanyaje? Libadilike. Wa itibara zawjiyya qaimatu lidharura, na kuzingatiwa bado mumewe amesema kwa dharura. La yaktadhi itibaraha qaimatun bin nisbati ahkamin ukhra, haiwezi kuwa kusema kwake yenye kudumu kwa mujibu wa hukumu nyingine kama vile eda, bali yaktasiru ala mahali dharura, itabaki pale pale mahala palipokuwa kuna dharura ya kulazimisha kubaki hilo. Rai ya pili, taatadu bi abad al ajalain, atakaa atachagua moja kati ya eda mbili, ipi itakuwa ndefu? Bi abadi ajalain, kwa ile moja yenye muda mrefu zaidi kuliko nyingine. Kama itakuwa eda ya talaka itakuwa ndefu kuliko ya kufiwa, atakayofiwa atakaa nani ya talaka. Kama eda ya kufiwa itakuwa ndefu kuliko ya talaka, atakaa eda ya kufiwa. Ndio itaangalia ni eda gani ndefu. Kwa pamoja. Athani, hiyo ndio thani. Na hoja yao watu ya pili, bi anna almar'ata fi hadhihi sura dhata shabahaini, ana shabaha mbili, shabaha bi zawjati kaunia waritha, anafanana na mke hivi kwa sababu anamrithi mumewe. Mwanamke ambaye yuko ndani ya eda anamrithi mumewe, sawa. Eda hiyo, talaka hiyo iwe bain, aidha iwe sio bain. Washabaha bil mubayinat, bil mubanat, na inafanana na eda bain, liannaha mutallaka talakatan baina, sababu ameacha talaka ya bain. Kwa shabaha ile ya kwanza kufananishwa kwamba yeye ni anarithi kwa nafasi kama mke, tajibu alayha iddatul wafa, hapo ndio itampatisha, itamlazimisha kufanya nini? Kukaa eda ya kufiwa. Ukimfananisha na ile ya pili kwamba ni bain, tajibu alaiha iddatu talaq, itampasa ida ya talaka. Kwa kuchanganya yote mawili haya, basi atachagua moja yenye muda mrefu. Kama eda hii imemwacha ana mimba ya mwezi mmoja, hii baada ya kufiwa, ndio baada ya kupewa talaka, ana mimba ya mwezi mmoja, ndani ya miezi miwili mume wake anakufa, yule alimwacha, ndio talaka bain, talaka tatu. Lakini mimba yake ndio maana yake na miezi miwili hapo, ndio muda mrefu unakuwa ni upi? Ukaa eda ya kufiwa au eda ya kuzaa? Eda ya kuzaa ndio muda mrefu. Sasa atakaa eda ya kuzaa. Anabadilika badilika, ikatokea bahati mbaya katikati mimba ikatoka, maana yake ile ilikuwa imekwisha mapema, atahamia eda na nini?
Kwenye
Atahamia eda ya kufiwa. Umeona inavyoyumba yumba hiyo, inahitaji elimu kweli kweli hiyo. Hii sio kama kuswali, kuswali kujua tu
na
panahitaji taaluma kweli kweli hapo, amevurugika mno. Eda ni jambo gumu, sio kama jambo la rahisi sana. Wanawake wanahitaji sana kusoma ili wajue hii hali, waweze kuendana nayo. Lakini wakijua haya, sababu amali anasema tutakaa nao. Ndio.
Maana mpaka afike huku kishajua mambo mengi ya kutoka kwa mume wenyewe, ndio anafika kwenye eda. Yaani eda hii haimfikishi salama, inamfikisha sehemu za kufumua fumua ndio yenyewe nyuma huko. Si ndio shemali? Hapo shemali ndio ana mashaka napo. Tutafika huku au jambo litaharibika mapema kabla ya kufika huku? Hapo ndio Shadamali akifikiria hapo, sema asijue tu, abaki hivyo hivyo. Lakini kutojua maana yake sikuta ataenda kuteseka mwanao. Msemi wa na usemi napenda kuutumia, ruba farisin waqaa muftarisa, wenda mwindaji akawindwa yeye, wewe unawinda ukanasa wewe mwenyewe kwenye mtego. Sasa wewe unaogopa mkeo mmoja ataondoka, lakini watateseka mabinti zako 11, kwa sababu wake zako mwisho wanne tu, lakini watoto wanaweza kuzaa mpaka 20. Kwa hiyo kwa kulinda huyu asiondoke kwako unawatesa hao 20. Umeona ilivyokuwa imeharibika hiyo? Kwa hiyo nani kanasa kwenye mtego huo? Mkeo wewe. Kwa hiyo mwanao ndo atakuwa wewe ndo utakuwa umenasa zaidi kwenye mtego huo. Kwa hiyo ni bora tukukubali na wewe kuweka wazi jambo hili, watu watambue, litakalotokea basi na litokee, kwa sababu manake itakuwa inawasaidia watu wengi. Wewe hapa sio mkeo tu, kuna mama yako, kuna dada yako, kuna ndugu zako, kuna shangazi zako, kuna mama zako wadogo, umeona, kuna watoto zako, kuna wajukuu zako, kuna wapwa zako, kuna watoto wa kaka zako. Utakuwa wewe unajilinda wewe peke yako, kuna watu wengi, kundi kubwa litakalolindwa. Ndio hapa ndo tunapofeli, na masahaba wametupita hapa. Wao walikuwa wanachagulia wenzao kheri kuliko nafsi zao, hata kama watu wana mahitaji. Walau kana bihim khaswasa, hata kama wao wana mahitaji, lakini kwa sababu ni mahitaji binafsi, wanaona bora yapatikane mahitaji ya watu wote kuliko mahitaji binafsi. Tuko pamoja? Jambo muhimu mno hilo linatakiwa lisimamiwe, kulinda watu wengi kuliko kulinda mtu. Wewe Shadamali sio peke yako, linda watu wengi. Sasa unao mabinti wengi wanakuja upande wako wewe, huyu mkeo mmoja tu. Ndio tukitoka hapo tunaangalia intikali ya iddati min akrai wal ashhuri au al ashhuri ila wad'i al haml, kuama eda kutoka kwenye kitu kimoja, kwenye tahara inahamia kwenye vitu vingapi? Two things. Inahamia kwenye vitu viwili. Kwanza kuhamia kwenye eda ya miezi, pia inaweza kuhamia kwenye eda hizi zinazohama ni mbili, eda za miezi na eda za tohara. Zote mbili hizi zinahama na kwenda kuhamishiwa kwenye eda za kuzaa mimba, zinahama huko kwenda kwenye eda za kuzaa mimba. Ni wakati gani zinahama hizo eda kwenda kwenye maeneo hayo? Eda hizi zinahama. Ikhtalafa alfuqaha fi intikali al-idda binisbati liman dhahara alhamla fi iddatiha, yule ambaye ndani ya eda yake mtu yupo katikati, ikaja ikadhihiri ya kwamba ni mjamzito. Sawa, alikuwa eda ya kufiwa, maana yake ni ya miezi, au eda ya mwanamke aliyekoma, pangeonekana kama kakoma, mimba ikaingia ghafla ghafla, ndio, au eda ya mwenye ya tahara, itahama eda yake mwanamke huyo kwenda kwenye eda ya mimba. Kwa hiyo eda ya miezi itaachwa, ndio inshallah. Eda ya nini ile eda ya tohara itaachwa, atamia eda ya mimba, kuzaa ile mimba yake. Abu Hanifa na Abu Yusufu wao wanaona anna idata wad'i hamliha sawaun kanat muqtaranatna litalaki au maut, sawasawa iliungana na talaka eza kifo, sawasawa mume alikuwa mtu mzima au mdogo, sawa. Ima Imamu Muhammad yeye amesema idha dhahara al-amru wa kanat furqa, ikiwa imedhihiri mimba na ikawa eda ni ya kuachwa au ikawa eda ya kufiwa, faidatu bisuhuri wala tantakir bidhuhuri la hamli ila idati alwadhi. Yeye anasema eda yake ya miezi haitohamia Haitohamia kwenye kutolewa mimba, kujifungua ile mimba yake. Bal alaiha an tastakmila arba'ata ashhurin wa asharata ayami bila yalihinna, atimize miezi 4 na siku 10. Ima eda ikaisha, ama kama atakuwa ipo kwenye eda ambayo inatokana na kupeana talaka, eda yake antadha hamla, kule kuzaa mimba yake. Na watu wa madhehebu ya Dhahiri wanaona ikidhihiri mimba baada ya talaka na kabla au kabla ya kuisha eda yake, eda itahama kwenda kwenye eda ya kuzaa mimba. Maliki, Shafii na Hanbali wao wanasema ila adami intikali la eda ila wadhi ila hamli, wao kwa eda yami kwenda kuzaa mimba, atakaa eda yake ya miezi au atamaliza tohara yake. Lianna eda la hamli indahu mashrutun bithubuti nasabi min sahibi al-idda, inashartiza kuthibitisha nasabu kwa mwenye eda. Wa hadha hamluha baada talaki, na huyu mimba yake imepatikana baada ya kuachwa. Kuna mambo mengi hapo eh. Unaweza kujiuliza nini hukumu ya mwanamke ambaye kapata mimba baada ya wewe kumwacha na eda yake kamaliza, ndio, au baada ya wewe kumwacha kapata mimba, si ndio? Na hajaolewa na mtu mume mwingine kapata mimba, mimba ile ya nani? Yako eh? Ah, mtoto huyo wako. Ukitaka mtoto asio wako aolewe na mtu mwingine. Hata eda ikiisha kizaa wako, methali hajaolewa na mtu mwingine. Ukitaka kunusurika mkeo akiachwa, ukimwacha muombe Mungu aolewe tena. Akibaki anazurura zurura tu, mtoto tunakuletea. Kamuokota wapi utajua wewe. Sisi tunakuletea mtoto huyu wako, na ukifa anakurithi, utajua mwenyewe. Kwa hiyo nyinyi sina kanuni mke wake mke wake mnaombea dua asiolewe. Ah ah, muombe dua wewe upungukiwe na matatizo haya. Wewe mzee Mbwela unaelewa? Wanamchelewi ni wazee wa pwani. Sasa yule alikataa mimi tuone kama tuolewa tena. Sasa wewe umemzaa wewe. Wewe ni kwa babake kusema kikosa na baba mwingine. Jambo wa kiuni haya. Ndio. Yeye anasema tupate mzuri kama yeye, sio wewe. Ila upate mzuri kama yeye, upate mtu bora kama yeye. Ndio tusema mwanamke. Na kweli umpate kama yeye kweli sawa mwingine? Kwani anasema naongopa, yeye anasema ya kweli. Wewe unamwambia kweli nitakayempata sio kama wewe. Wewe tumeshakaa miaka 5 au 3, nitakayempata kwa tumeanza kukaa. Atakuwa sio kama wewe kwa sababu tushakaa siku nyingi. Kweli nitakayempata sio kama wewe. Wewe unasema majibu ya kumjibu lakini majibu si hapo. Atakuwaje kama wewe wakati ushakaa miaka 3 na ushamwacha? Utakayempata atakuwa sio aliachwa. Na kama kaachwa hujamwacha wewe, hata na mtu mwingine itakuwa sio kama wewe. Ndio. Hakamu tataalaku bil idda, hukumu zinashikamana na ida, kuvaa nguo nyeupe, nyeusi, kunong'ona katokongea, asitoe sauti, wasisalimie au zipi? Ndio itimamu lifaidati. Hapa tunatimiza faida tu, mambo yashakwisha. Kuna hukumu za kifiki libaadhi mutadati allati yabdu inda man yatlu alayhinna au lahunna hukman yukhalif min sabiki an wadahna idati mankuha bila akli alfasidi, eda ya mwanamke aliyeachwa baada ya ndoa iliyoharibika. Wanachuoni wamekubaliana lazima akae eda mutabarikatan kabla dukhuli fil aqdi ghairi sahih, kwa sababu kutaka baraka tu kabla ya kuingia kwenye ndoa ambayo itakuwa sahihi, kabla dukhuli fi al-aqdi ghairi sahih. Ama mutabarika baada dukhuli fi nikahi alfasidi, fa jumhuri alfuqaha ala alqawli yujib biujubi ila idda, wanasema inapasa kukaa eda kama tajibu bil aqdi sahihi, kama inavyopasa kwa ndoa sahihi. Sawa. Isipokuwa katika ndoa ya fasidi, sababu yake ni nini? Kuingiliwa. Kama ndoa fasidi, na hakuingiliwa, basi eda yake anakuwa ana eda. Lakini ndoa fasid, lakini kama kuingiliwa atakaa eda. Lakini amesema wengine atakaa eda pia tabaruka, na kama akiingiliwa itakuwa eda sio tabaruka, ni eda ya wajibu. Ndio kama akuingilia atakuwa eda ya tabaruka, kupata baraka tu, ndio naweka iko kaida katika maisha yake, akuingiliwa katika ndoa fasid. Lakini katika ndoa ambayo ikaingiliwa na fasid anakaa eda kwa ujuba. Sawa. Wajabati litaarufi ala baraati rahim. Kwa nini pasa eda hii? Ili itambulike usafi wa ile mfuko wake wa uzazi. Wayadkhulu tahta nikahi alfasidi nikahu biduni shuhudi wa nikahu almaharimi maa alilmi biadami alhilli inda alimamu khilafan lahuma. Ndoa ambayo haina mashahidi inaitwa fasid mpaka mashahidi watakapojua ndoa imepita. Wa nikahu almaharim maa alilmi, na mtu kumuoa mtu ambaye kwake ni haramu kumuoa pamoja na kutambua kwamba yeye si halali yake. Katika hukumu ya ndoa hizi wamepita wanachuoni, yantabiku aidan ala alfurkati bilmauti, inashikamana hali kama hiyo kama watakuwa wameachana kwa kutegemea kifo ndio kimewatofautisha. Lakini Maliki wanasema inapasa istibra bilfurkati bilmauti baada ya dukhuli, kujitakasa tu kuhakiki kama hana mimba hana mtoto baada ya kufa, kwa sababu ndoa yenyewe sio ndoa ya hakika. Kwa talaka watu hawajali sana. Falam yakun thimatu neema. Iddatul mawtu'atu bisubha, eda ya mwanamke aliingiliwa kwa shubha. Ndio kuna mambo kama hayawezekani, lakini yanawezekana. Umeingia chumbani ukakuta mwanamke hujui kama ni mkeo au si mkeo, ukamuingilia, ndio inaitwa watu shubha. Kama dada yako chumbani kwako au binamu yako ukajua, au shemeji yako ukajua ndio mke wangu, ukamuingilia, sawa. Kabla ya kutumika na mwanamume mwingine anatakiwa akae eda miezi mitatu au tahara tatu. Unajua, narudi kwenye lengo lile lile, zile mbegu zizifanyaje? Zisikutane, zile virusi zisikutane na virus za mwanamume mwingine, zikatengeneza magonjwa. Umeelewa vizuri? Lengo linabaki pale pale. Ndio. Ittafaka alfuqaha ala wujubi al-iddata bilmutarika baada alwati, kwa mwenye kuacha baada ya kuingilia. Bisbihi kaman zafat ilayhi ghaira zawjatihi fawataaha, kama mtu aliyeenda au ndoa zile za watu wengi, pengine kama za wafanyikazi za makundi zile, akamwambia kila mtu ondoke na mkewe, bahati mbaya kuondoka na mke ambaye sio wako, kaenda kule ukamwingilia mke si wako. Kabla ya kutumika na mwanamume yule ambaye ndio mume wake halisi, anatakiwa akae miezi mitatu kwanza, amalize zile tohara zake. Zikiisha, mtu ambaye alifanya ndoa aliondoka na mke si wake, au nyumba moja na wanawake wawili watatu wakajivuruga, akaja mtu akachukua mke si wake. Ndio, japokuwa kwa ndoa za sasa sio rahisi sana. Sababu ndoa za sasa mwanamke yeye kisha shikwa shikwa, ushamjua huyu koje, wa kwangu ndo huyu. Maana yake kabla ya sherehe, niliwahi kumwambia dada mmoja nyumbani kwangu akakasirika sana. Ananiambia mimi shehe, niombe dua, nataka kuolewa. Mimi najua ana watoto wanne. Nikamwambia unataka kuolewa au unataka sherehe ya ndoa? Kwa sababu ushazaa watoto wanne hapo, wewe ndoa una shida ndoa? Alikasirika lakini kwa sababu namuweza mimi nikamwambia hivyo hivyo. Lakini siku ya utani ulikwisha, alikasirika. Nikamwambia hutaki kuolewa bwana, wewe unataka sherehe ya ndoa. Wewe watoto wanne umezaaje? Ndoa yenyewe ishapita. Ndio. Hapa ile sherehe watu kujua vifungu vya kisheria havikutumika hapo mwanzo, nataka vifungu vya kisheria unahalalisha tu maisha yako. Lakini ndoa wewe ushapitia. Na sisi tunaoana hivyo, ndoa ishapita zamani. Utakuta mtu anaolewa kinacheka cheka. Yaani anakumbuka leo Naenda kupata uhakika siku yetu kuna ibaiba. Kuna lolote la maana ndio. Ndoa zilikuwa zamani mtu analia siku tatu kabla ya ndoa, mimi kesho kutwa ndo naolewa, tangu leo anaanza kulia. Ndio. Ndio ndoa. Leo kuna leo matatizo matupu. Sehemu chache bado zipo. Lakini kwa wanawake wengi ndoa hakuna. Ndio. Au sio hivyo shemali? Inakuwa ili kukamilisha sheria sasa. Tabia zinajulikana na mwanamke kishamjua mumewe yukoje, kishajua anataka nini, mpaka siku ya ndoa anakwambia yule usimwekee nyama ya ng'ombe hali yule, wewe ulijuaje? Kumbe chakula wote hapo. Mwanao anakwambia bwana mkweo nyama ya ng'ombe hali. Kwa hiyo chakula mimi na yeye usiweke nyama ya ng'ombe. Jua la. Hapa biashara mimi sina. Wala usitoe maneno mengi siku ya ndoa. Ongea mmeoana nendeni mkakae. Imekwisha hiyo. Usitafute maneno mengi ukaumbuka. Wala iddatu thalathata haidhati, na eda kama kawaida zile zile hedhi tatu atakaa. Malikia anasema tastabri bikadri liiddati thalatha quru. Ndio maneno yale. Malikia anasema yeye atake akae eda mwanamke huyu, isipokuwa atajitakasa kwa tahara tatu, ndio yale yale. Yaani yeye katumia lugha tofauti tu. Mwanamke ametumia eda, anasema akae tu mpaka siku kwa muda wa tahara tatu. Na eda si tahara tatu hizo hizo. Yeye katumia maneno ya kuzunguka, maelezo ndio yale yale ya kina Shafi. Sawa? Watu wa Hanafi anasema eda yake kama eda yule mwenye kuachwa. Kwa hiyo atakaye. Mavazi gani anayekaa eda avae? Anayekaa eda ana nguo za kuvaa. Ndio. Ila la msingi ni ijtinabi ma yatagammal fi idatul wafat au alba'in, lakini ni bora kujiepusha na yale ambayo yatamfanya kuwa mzuri mzuri wakati wa eda, haswa haswa eda ya kufiwa au eda ya talaka tatu. Ndio asijifanye mzuri mzuri, watu wakaja kuvunja hiyo eda mapema. Ndio ila eda talaka moja mbili na iko kwa mumewe, ni sunna kwake akirudi mumewe jioni amtegetege kidogo, na ndio maana atakuwa akae pale pale, ili ikifika jioni mara kanga imedondoka, ukakumbuka enzi zako, sasa hapa leo sikubali, ndio ushamrudia wako, sema sikubali, tumekula kwako. Sawa. Kwa hiyo hakuna mavazi ambayo wao watakuwa maalumu wanayavaa kwa sababu ya eda zao. Ndio yale yaliyofanywa, mengine tunayaona mitaani ni mambo tu ambayo yamezoeleka, na nilizungumza siku za nyuma, lengo lao alikuwa baya, ni zuri, basi hatuwezi kulikataa na kulitumia kwa sababu lengo lao ni nini? Ni zuri na halina madhara makubwa kwetu, na wala tuseme hiyo shirki na vitu vinginevyo. Lakini baada ya kumaliza mavazi anarudi tena kwenye edatin mustahadha, eda ya mwenye damu ya ugonjwa, hedhi yake haikatiki. Sawa. Kama itafanya sheria ka eda ya hedhi, eda yake haitaisha. Ndio, kwa sababu damu zinatoka kila siku, kwa namna ambavyo mwenyewe hawezi kupambanua damu ya hedhi au damu nyingine sio ya hedhi. Kama anaweza kupambanua eda yake ni rahisi kuisha. Muda tunao kweli? Muda umekwisha, inshallah taala tutaendelea nao kesho, tutaendelea kesho inshallah taala. Naomba niruhusu maswali. Mwenye swali naomba niruhusu inshallah. Kuna mtu yote mwenye swali?
Naam. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mwanamke ameachana, lakini hakujua kama labda alikuwa kwenye siku zake kwa mfano. Akaja kukwambia baadaye labda unahesabia siku labda miezi ishakamilika ya ida. Akwambia mimi niache labda siku nilikuwa kwenye siku zangu. Pale talaka inakuwa inasihi au inakuwaje?
Sijakuelewa.
Kwa mwanamke ameachana, lakini hukujua labda kama alikuwa kwenye siku zake. Baada ya muda fulani kupita akaja kwambia mimi niliponiacha siku ile nilikuwa kwenye siku zangu. Hapa talaka zinakubalika au inakuwaje?
Talaka inakubalika pamoja na haramu, pamoja na kupata dhambi. Sababu mwanamke haachwi ndani ya eda, ndani ya hedhi. Akiachwa ndani ya hedhi ni talaka muharram. Wanachuoni wengine wanasema talaka aisee, tabaki na mkeo. Na wao wanatumia hadithi moja. Wengine wanasema talaka imesihi pamoja na kupata dhambi. Kauli raji inatumika na wanachuoni wengi kwamba talaka imefanyaje? Imesihi pamoja na wewe kuandikiwa dhambi. Sawa? Umeacha si wakati muwafaka, ni talaku muharrama. Kuna talaku sunni, kumwacha mtu katika tuhuri lam tujamiuha, kumwacha mwanamke kwenye hedhi ambayo hujamuingilia, unaacha na kupata thawabu. Ndio. Lakini ukimwacha wakati ana hedhi unaacha na kuandikiwa dhambi. Sawa? Wallahu wali tawfik. Swali jingine au unauliza wewe? Swali jingine maana yake anauliza yule mmoja. Haya, endelea.
Mimi nilikuwa na shaka juu ya talaka na mwanamke kukaa eda, sijapata somo rasmi, lakini kwa wanawake sasa hivi ni majahili sana. Unaweza kutoka kazini ukakuta mwanamke kaondoka na vitu vyote kachukua, nakwambia talaka yangu itanifuata baadaye. Yule hukumu yake inakuwa vipi?
Hukumu yake inakuwa vipi?
Nimemaliza.
Rudi hapo hapo, sura Talaq imeweka kila kitu wazi. Imesema nini? Kama mwenyewe ataamua kujiondosha, ajiondoshe. Na mwanamke akiondoka kwani anapewa talaka? Kama vitu vyake kaondoka, kwani anapewa talaka? Ha? Kwa sababu anapewa talaka, yeye ndio mtaki mume, anatakiwa aje kujivua. Wewe mwanamume una nafasi ya kwenda kumshtaki, mpeleke BAKWATA, mpeleke kamshtaki au kwenye vyombo vinavyosimamia. Kwa sababu kafanya kosa kama kosa nyingine. Kafanya kosa ndani ya ndoa, ndio anashtakiwa huyo. Ila sisi wanaume tunapoteza haki zetu kwa sababu hatupendi kushtaki. Tunaona haya. Inna Allah la yastahi min al-haqi shay'a. Mungu katika haki haoni haya. Inakuwaje wewe binadamu unaona haya? Wewe mwanadamu unaona haya. Kesi inabidi iende kwa ukaishtaki. Mke wangu kaondoka nyumbani bila kuniaga. Upewe summons aende akaitwe. Aje. Sio mwanamume anajitia ujinga. Mwanamke kaondoka akafanya jeuri, alafu unampa talaka. Ukimpa talaka, ukitoa wewe talaka, unatakiwa umhudumie kwenye eda. Umpe kitu cha kuanzia maisha katika kukimbia. Yaani umejitia uchizi ujue. Umeona? Tunaona kama ni wajanja hizi wanaume, kadai talaka mjinga nimempa. Mjinga wewe. Yaani mwanamke akidai talaka atakuwa mchaka mchaka. Yeye hata kama ataondoka, akaenda kwenye ndoa nyingine kwa wanaume wenzako, ushatengeneza heshima kwa wanaume mwenzio. Akifika kule atakuwa na kama ile talaka tefutefu hapa, nataka nirudishe mzigo wa watu hapa. Nao atakuwa na akili timamu. Unaelewa? Kwa hiyo mwanamke anatakiwa uende kwenye vyombo vya sheria ili watu wajue tatizo analo nani. Ukiamua kufanya vurugu, kujiona wewe mwanamume una uwezo kutoa maamuzi, lakini kuna watu wanachunga maamuzi yako, wewe ndio unaacha kila siku, kwa sababu mwanamume hana maana. Kwa sababu matatizo watu wafanyaje? Hawayajui. Ukiyaweka kwenye jamii yako wanayaona. Ndio jamii wanajua. Lakini kwa mfano vile mwanamke zikaondoka, kama kila kitu kaondoka zake, alafu kampelekea na talaka, alafu kesho kutwa atakuwa akathibitisha ile talaka mfano. Lakini akizungumza kitu, kwa nini tena mume wako akitaka kuniua? Wewe hujakamatwa? Eh? Haujakamatwa? Oh, aliondoka mwenyewe nyumbani, ulitoa taarifa wapi kama aliondoka mwenyewe? Unajibu nini hapo? Unajua sana tunaona tuna akili, kumbe akili zetu haziko sawa sawa. Unaelewa vizuri? Kuna wakati tunajiona tuna akili sisi ndio wababe. Mwanamume wa kweli si mwanamume anayetumia nguvu eh.
Mwanamme wa kweli anayetumia taratibu, ndio mwanamme wa kweli yule ambaye haoni haya kwenye haki yake, ndio mwanamme wa kweli haoni haya. Mkeo kakutoroka, unaenda kushtaki, bwana, mke wangu kanitoroka, naomba aitwe hapa. Anapelekwa summons, anaitwa. Nini kimekuondoa? Unajua kosa ulilofanya? Kama hili ni kosa kutoka kwa sababu ni mume wake. Na nyinyi mnakaa nao waliolaaniwa kwenye majumba yenu. Mababa watoto zenu wametoroka, mnakaa nao. Ndio. Maana mwanamke analaaniwa mpaka mume atakapokuwa ameridhika. Kwa hiyo anakuja kwako na kuletea laana, wewe na baba unakubali, unampokea. Umeona hiyo? Kwa hiyo ndo hali halisi tunataka tuishi nayo. Umeelewa vizuri hapo? Kwa hiyo ukamshtaki mkeo akitoroka, sio nifanyeje? Sio kwa beta kama unataka kwa mpeleke nani ukamshtaki. Sio ni haya kwenye hilo. Nataka mshtakie mbali. Sawa. Kwanza kuondoka na vitu ambavyo umetafuta kiushirika, unaona ni wizi. Sio utaratibu wa sasa, huo ni wizi. Lakini hapa zingatii wizi mpaka talaka itoke. Na wewe lazima ustate taarifa yako. Ukishastate ile taarifa, aliondoka na vitu na ni talaka itatoka ile khulu. Itakaa kwa muda, baada ya kutoka khulu itafunguliwa kesi ya madai. Kuna watu huwa mnafeli. Mkienda tu siku kuna kesi ya talaka, mwanamke anakudai nataka talaka yangu alafu tumejenga. Kwanza talaka ishe, baadaye ndio mzungumze masuala ya nini ya mapato mliotafuta. Sio mapato na talaka, kwa sababu mapato ili mgawane yaonekane ya mtu mmoja au ya watu wote wawili, si mpaka ithibitike kwamba nyinyi hamkai tena pamoja. Kuthibitika kwake lazima talaka eda yake ishe, nimethibitika mke hapa kweli hamkai tena pamoja. Sasa mbona mapema mnaanza kudai vitu? Kuna wakati nadai vitu sio wakati wake. Sio nimekuacha leo, chukua friji yako, chukua kitanda, nenda. Wewe mwanamume ni mpumbavu. Tusijuane, sitaki tena kuona mimi nawe kuanzia leo. Chukua friji yako kabisa leo, sijui chukua kila kitu chako ndani, beba beba, nenda. Beba kila kitu. Ndio. Siku hiyo umemwacha unakusanyia kila kitu. Unamtafuta na gari, pakia vitu vyako nenda. Wewe sio mwanamume uliokamilika. Ndio. Wewe mwanamume una mapungufu mengi tena makubwa. Mwambie nenda, kama hataki kukaa eda pale. Nenda unakokwenda huko, chukua hii 20,000, kanunue kigodoro, kalale chini, kalala chini, kalala wapi? Chukua 20,000 nenda. Alafu baada ya eda kuisha, hebu njoo hapa tuje tuangalie vilivyopo ndani. Unachokiona cha kwako kiwe cha kwako, kicho cha kwangu kiwe cha kwangu. Ndio. Ndio mwanamume uliokamilika. Sio mwanamume unaishi maisha mbio mbio. Si sawa. Ndio. Unajua sisi hatuna elimu ya kuacha. Ndio tunaacha kwa sababu tusikia watu wamewahi kuacha tu. Au sio hivyo? Kwa sababu watu hao ukiwaweka washaachana, hiyo siku unakuja kugawana vyombo, sio kugawana nini? Panamka ngumi hapo hapo, watu wanapigana vikombe usoni. Siku watu gawana vitu lazima aende mtu mbabe kidogo ambaye anaweza kumdhibiti mtu mmoja kati ya wale. Ndio. Tefutefu hivi zinapigwa ngumi hapo hapo. Sasa hii kesi zimekwisha. Mnagombea nini tena? Au haiko hiyo? Nataka mimi nakutana nao, wengine wenzangu wanakutana nao, mimi na bahati mbaya mimi nakutana nazo hizo. Mwingine mwenye swali, wallahi walitofika.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kama huyu mwanamke ambaye amekataa kukaa eda, kuna haja gani ya kumpa nauli ya kwenda kwao wakati wewe unataka akae ndani mwako, lakini yeye kaamua kwenda kwake? Hilo swali la kwanza. Swali la pili, je, vile vitu kama alikuja navyo mwenyewe kutoka kwao na kwenyewe unaweza kumzuia kuondoka navyo?
Mwanamke kaamua mwenyewe kutokaa eda na kaamua asikae pale kwenye nyumba ile ile ya ndoa yake. Ndio. Nini kifanyike?
Si ndio? Nini kifanyike? Mwanamke kaamua kuondoka mwenyewe. Turudi pale pale kwenye Surati Talaq. Surati Talaq ina uwezo wa kutuwekea wazi, ya ayuha nabii idha talaqtum nisa fatalliquhunna liiddatihinna wa asul lidda wattaqullaha rabbakum la tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujuna, na wala wanawake haruhusiwi kutoka wenyewe, msiwatoe, na wanawake wenyewe wanatakiwa wasitoke, ila an yatina bifahishatin mubayyina, isipokuwa wakileta ule uovu wa waziwazi, wenyewe wakaamua waondoke kwenye majumba yale, waende wakaishi wanakotaka wao wenyewe. Ndio kula utaendelea kumpa, kula utaendelea kumpa, nauli ya kuondoka utaendelea kumpa, ile baada ya ida yake utampa muta yake, ila makazi katika muda wa ida utamlipia. Yaani kaamua kuondoka pale, umlipie nyumba sehemu nyingine, hiyo sio jukumu lako. Kaondoka mwenyewe, atajua mwenye nyumba anapata wapi. Ila huduma nyingine za nguo anaweza kuvaa kokote. Umeelewa vizuri eh? Mwache ende na mfate huko aliko, mpelekee huduma chako. Kama leo ndio rahisi zaidi. Zamani ilikuwa tabu. Leo rahisi eh? Mteja tu kwenye simu inakwenda. Wala usipate hasira, namba yako nafutilia mbali. Umeona?
Shehe, na huyu mwanamke aliyojivua.
Kuna swali la pili, la pili nasemaje? Alikuja na vitu vyake mwenyewe. Kwa udhibiti lazima vizuiliwe kwanza. Sasa kwa mfano kama vitu vyake umemwacha anakimbia anaondoka navyo. Kesho kutwa mmekubaliana katikati, ulipita nauli virudi tena. Tuliza kwanza. Mwanamume dhibiti. Humu ndani hakitoki chochote. Nimekuja hakitoki kitu. Wewe kuondoka nenda. Eda yako ikiisha rudi hapa. Wewe ndio mwanamume. Unakuwa bwege bwege sasa. Bali ulaini ulaini tu. Akikuomba kwa staarabu anasikiza vitu mimi nachukua, nenda navyo hivi na hivi mpe. Na lazima aombe. Mwanamke mstaarabu anaomba. Ndio, nataka hivi vitu niondoke navyo. Kukaa hapa, mimi kukaa hapa sipawezi. Na wewe msikilize, sio sheria mimi naambia ukae hapa, mimi hapa sipawezi. Kwa moja mbili tatu hapa sipawezi. Mruhusu. Yaani mkishapeana talaka, yani ugomvi maana yake umeisha. Yaani sheria inavyosema talaka ni suluhu. Yaani mkipeana talaka, mtu anayejua kuacha kweli au anayejua kuachwa, talaka ikitoka nyinyi mmeshaelewana. Ugomvi umefanyaje? Umeisha. Mkipeana talaka ugomvi umefanyaje? Umeisha. Ukiona mmepeana talaka mtu kaendelea kukasirika, ujue hajui talaka, mwandazimu. Wengine mashehe wamepeana talaka wasalimiana watu walioacha. Maana huyo sio shehe, huyo kapitia makaratasi tu. Ule shehe bado hujakaa vizuri. Unajua kuna kupitia makaratasi na kuna ushehe. Ushehe maana yake uweze kutumia uliyoyapitia. Umeelewa vizuri eh? Na ndio maana mtu kasoma kwenye kazi hiyo, lakini akitaka kupelekwa kwenye kazi ile anafanyiwa interview. Ndio anapewa muda wa angalizo wa ajira, muda wa kwanza ndio miezi 3. Alichokisoma anakijua au kababaisha tu. Kwa mfano wale wanasoma masuala ya uhasibu lazima waende CPA kwanza, yani kule akajifundisha kazi yenyewe, ana digrii yake, au kapata bahati mbaya ana masters yake ya uhasibu, lakini haihesabiki kama muhasibu mpaka aende wapi? CPA. Na mtu aliyesoma sheria na digrii ya sheria, ana PhD pengine ya sheria, hakubaliki mpaka aende School of Law, ndio aende shule ya sheria akafundishwe kazi. Maanake huyu kasoma makaratasi tu, lakini hajui chochote. Sasa wewe shehe, kama shehe kasoma makaratasi tu, ukimpeleka kwenye matumizi hajui. Wako mashehe yule sema mjinga sana mwanamke. Yule mwanamke. Salimiana naye. Siku aje kukutembelea kwako, aongee, akutane na mkeo wa sasa, chakula kipikwe kiliwe, alafu yeye aondoke. Wewe ndio umejua kuacha. Usemi umenyelewa? Sema naacha kibange bange.
Kama kwenye vitu tunaweza kusema mazungumzo. Na yeye kwenye matumizi kwa baba na wote kwa sina mkubaliana bila hapo hivi.
Sasa makubaliano, kuna mwingine anakubali kwa hasira, kuna mwingine anamwambia mtu sina matumizi kwa hasira. Matumizi mwanzo ulikuwa unatoa, mpe chochote unampa mwanzo. Kama uko mpa 5,000 mnakula wote wawili, sasa gawaneni 2,500 mpe, 2,500 inakutosha wewe.